Tunatanguliza na jana usiku, eh? Naam, ni wenyeji wa kaunti ya Kisii wakipiga roho zao pasi bila wasiwasi katika mkahawa wa Winspark. Walifika hapa kusherekea miaka 10 tangu Egesa FM ilipojitosa masafani kwa lugha ya Kikisii. Vyakula, vinywaji, pasi na upungufu wowote. Happy birthday Egesa! Na wasikomee hapo. Asubuhi ya leo walitembelea shule ya walemavu huko Kisii na kuwapa msaada wa chakula ikiwa ni katika mpangilio wa kujihusisha na jamii.
Vile imekuwa wakati wa Pasaka, tumeona ni vyema tuje tusherekee na watoto wa Kisii Special School, maana hawa ni watoto wa muhimu sana katika jamii.
Nako mjini Embu katika mkahawa wa Royal Mini Inn, kituo cha Wimwaro FM kwa ushirikiano na viongozi wa kaunti ya Embu waliandaa hafla ya kumchagua mrembo wa Embu katika tamasha za Miss Tourism. Mmoja baada ya mwingine wakijishebedua. Lakini Susan Njoki ndiye aliyeyeyusha nyoyo za waamuzi na kuchukua taji.
As Wimwaro FM to partner with the county government of Embu in order to ensure that this ceremony was a success.
Huu jamani, si mkutano wa kisiasa. Umati huu ni mashabiki wa kituo cha Radio Citizen. Hata watangazaji wenyewe walipigwa na butwaa.
Umati wa Eldoret kusema ukweli umetushtua. Na vile vile tulikuwa tunatarajia kwa sababu tunajua watu wa Eldoret ni watu wa power, watu wa nguvu, watu wanapenda kituo nambari 1. Kwa hivyo sisi letu tu hatuna la kusema, ni kuambia thank you.
Bila shaka hili ni dhihirisho ya kwamba Radio Citizen ni kituo nambari 1. Au wasemaje? Kwa mashabiki wote tunasema asante. Pokea salamu za Pasaka kutoka kwetu.